Franco, umeiona tafsiri ya neno wananchi bwana?
Mimi nilikwambia ndugu yangu Levumba, lakini uliona kama ninakutania.
Ah, masiara yako wapi bwana?
Uliona kama nakutania, vibe ni kubwa, watu wamejitokeza. Nilikwambia angalia surprise anayofanya mwalimu hapo.
Ni kubwa kwa kweli.
Angalia hizi sio tiketi, hii ni mitiketi ndugu yangu. Hizi zote wanaenda kupata wananchi.
Ni halali unaiona.
Wananchi wote bure.
Wote bure.
Hii ndio yetu tunasema ni operation ambayo tutakuja unbeaten, operation ya klabu bingwa. Tunatoa mashabiki mtaani wanakuja kuna klabu bingwa. Ndio leo hapa. Hawa jamaa wasipokuwa serious wanapigwa goli 5, lakini leo ziko 3.
Eh bwana.
Wasipokuwa serious kuna goli 5. Hii ndio operation. Kwa maana yake tumekuja kuangalia watu waje kuangalia burudani. Ndio hizi zote tiketi.
Uwanja unajaa mwalimu.
Brother, uwanja unajaa. Ikifika saa 6 isipojaa ndio tukua shilingi 50,000.
Unadhani unafikiri Pablo mwalimu huwa anaongeaga la maana sana. Kuna siku ashawahi kuniambia hapa Zala anakufa goli 3, 5, 6, si 7 na kweli kilitokea. Unadhani mwalimu leo ushindi utakuwa kwa asilimia ngapi?
Leo ushindi ni 90% na ndio tumesema operation yetu lazima iendelee. Kwa sisi tunawaza klabu bingwa kwenda katika finali. Tunaanza na hiyo operation. Mimi nakwambia Ibenge kashazoea shirikisho, tamlazimisha aende shirikisho kwa kilazima. Ndio leo. Yaani leo ndo tunamaliza ubishi, nani mkubwa na nani mdogo katika nchi hii. Leo ukipiga kijimbo chetu kile cha kafu kile cha mabingwa.
Kwa hiyo njia nyepesi mwalimu.
Nakwambia njia nyepesi, nenda pale ka relax mzee baba. Kama nakunywa bia, kunywa bia, kama kunywa soda, kunywa soda. Utasikia burudani mzee baba. Utasikia tunataka bao, tunataka bao. Goli 3 hapa mzee ziko.
Kwa hofu sasa hivi haipo kwa wananchi.
Mimi sina hofu brother. Iwe jua, iwe mvua, ni halali yetu wale mzee baba. Leo kifo cha tajiri mzee baba kosi sababu, utasikia tu.
Asante sana mwalimu.
Sasa ndugu yangu.
Mwalimu, umefika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mwitikio wa wananchi ni mkubwa. Ulitarajia uwanja kwa idadi hii ungejaa kwa kiasi hiki?
Of course hii ndo nataka ule kitu kimoja. Shule zimefungwa kwa kilazima, watoto imeahirishwa mitihani kwa ajili ya hii mechi. Bunge limeahirishwa kwa ajili ya hii mechi. Huduma zote zimeahirishwa kwa ajili ya hii mechi. Kwa maana yake ndio mechi kubwa, muhimili wa nchi unacheza. Lazima watu wajae. Na leo wasipojaa ndio utaona nani, utaona sa matokeo ya Yanga au timu gani ipi ni ndogo. Yanga timu kubwa, watu wanajaa brother. Mama Yanga atajaa hapa. Tunaenda kuwafundisha jinsi gani ya kushangilia katika mpira katika mechi ya leo. Leo si pate kuangalia mpira. Tunaenda kushangilia mwanzo mwisho pale. Si umeelewa?
Ibenge amekwambia kwamba japokuwa Yanga na kikosi kizuri, lakini upinzani atakaoonyesha siku ya leo hautokaa kusahaulika Tanzania.
Ndio maana nakukwambia sisi hii ndio mechi yetu tunahitaji. Ibenge si yupo? Na yeye sasa shirikisho. Si tutamuona baadaye baadaye utakuja kunifuata mimi na wasema je atatokea? Mimi sasa kuna goli 3. Asipokuwa sasa napiga goli 5. Baadaye mje uniambie mbona mwalimu ulisema uongo, lakini nakuhakikishia leo kuna goli 3. Bernard Morrison yupo hapa uwanjani. Ana goli yake moja.
Chetu chetu.
Kuna mtu anaitwa Fesa Toto na goli moja hapo uwanjani. Nimeshawaona.
Leo ni siku ya Maulidi Day bwana, Jumamosi, na leo ni siku kuu ambayo wanayanga wanaenda kukutana na Al Hilal. Wewe kama mwanachama lakini pia shabiki kindakindaki wa Yanga, unawaambia nini mashabiki wenzako?
Mimi naambia mashabiki wa Yanga, mimi tutoke mtaani tuje kuangalia mechi kubwa, sawa? Tusipende kama ni banda umiza. Kama leo umetangaza umeme utakatika. Sasa unakosaje kumuona Aziz Ki live kwa shilingi 3000? Umenipata? Kwa mashabiki wa Yanga toke mtaani tuje uwanjani kuja kupata burudani. Yaani mimi ninapotoa kiingilio kuona Yanga napata raha sana mzee baba, kuliko hata kutoa sadaka au kanisani msikitini. Si umeelewa eh?
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao bado wanaendelea kujitokeza hususan wa mikoani.
Mashabiki nawaambia ungeni hii timu. Hakuna timu nyingine kama hii. Ndio timu ambayo ni unbeaten katika mechi 42, si ndio? Ndio timu ambayo inaenda kuweka rekodi katika bara la Afrika. Ndio timu ya kwanza ipiga magoli mengi. Ndio timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa kwa bingwa mtarajiwa. Si umeelewa? Ndio hii.
Tunashukuru.
Asante sana wewe.
Asante sana ndugu yangu.